Mpenzi mtazamaji wa Mbayu TV, karibu sana katika YouTube channel yetu. Hizi ni taarifa za kimichezo ambazo huwa tunakupa wewe kila siku na kila saa. Taarifa ambayo tumeipata hivi punde ni kutoka katika klabu ya soka ya Simba. Klabu ya soka ya Simba imetoa taarifa kwa umma kuhusiana na kutoripoti kambini kwa mchezaji wao Kibu Denis Prosper. Naisoma taarifa hiyo kama ilivyoandikwa au kama ilivyowasilishwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa umma. Klabu ya Simba ina utaarifu umma kuwa mchezaji wake Kibu Denis Prosper hajaripoti kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2024-2025. Tunapenda kuutaarifu umma kuwa Simba tulimwongezea Kibu mkataba wa miaka miwili zaidi utakaoisha Juni 2026 na kumlipa stahiki zake zote za kimkataba. Hata hivyo, mchezaji huyu amekuwa akitoa sababu kadha wa kadha zinazomfanya kushindwa kuripoti kambini. Kutokana na utovu huu wa kinidhamu, klabu itamchukulia hatua stahiki za kinidhamu na umma utapewa taarifa. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Simba Sports Club, Julai tarehe 23 mwaka 2024. Mwisho wa kuinukuu taarifa kwa umma iliyotolewa na klabu ya soka ya Simba. Suala la mchezaji Kibu Denis kutoripoti kambini ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuwapatia maswali mengi sana mashabiki wa klabu ya Simba, na wengine wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba huenda kuna timu inamhitaji Kibu na ndio maana inamfanya Kibu aweze kuiletea kiburi klabu ya soka ya Simba. Na mchezaji Kibu Denis Prosper ni moja kati ya wachezaji ambao wameisaidia sana klabu ya soka ya Simba katika mashindano mbalimbali. Kumbukwe tu Kibu aliweza kung'aa zaidi katika mashindano ya CAF Champions League, aliweza kufanya vizuri na timu nyingi ziliweza kumuona na zikatamani kuweza kupata huduma yake. Lakini pia aliweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba chini ya kocha Abdelhak Benchikha katika kuhakikisha kwamba timu ya soka ya Simba inafanya vizuri katika ligi kuu ya soka ya NBC. Mpenzi mfuatiliaji wa Mbayu TV, tutakupa taarifa zote kuhusiana na mwenendo wa sakata zima la Kibu Denis pamoja na klabu ya soka ya Simba. Klabu ya soka ya Simba imesema kwamba itamchukulia hatua za kinidhamu Kibu Denis kutokana na utovu wa nidhamu aliyofanya. Taarifa zote ambazo zitatolewa na klabu ya soka ya Simba kuhusiana na mchezaji huyo, basi tutahakikisha kwamba tunakusogezea wewe mpenzi mtazamaji wetu ili usipitwe na taarifa yoyote ambayo inatoka ya kimichezo. Lakini pia subscribe katika YouTube channel yetu ya Mbayu TV ili usipitwe na taarifa hizi. Pale Instagram waweza kutupata kwa jina moja tu la Mbayu TV. Tufollow pale ili pia uweze kupata habari zetu nyingi na matukio mbalimbali. Langu jina niite Mjasa TZ. Bye bye.